Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Konde Boy Harmonize kutokea timu ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. So kitu ambacho kimetokea bwana, tunafahamu kabisa kwamba Wasafi kule bwana wana mtu wao ambao ni mzungumzaji katika mitandao ya kijamii, mtu ambaye anatetea sera za lebo ya Wasafi ambaye ni Baba Levo. Lakini kwa upande wa huku bwana Konde Music Worldwide, Konde Gang, mtu ambaye anazungumza, yani mzungumzaji wa pande hii bwana si mwingine bali ni Mwijaku. Lakini sio Mwijaku peke yake, wako featuring wanafanya collab pamoja na mtu mzima H Baba. Sasa bwana Mwijaku amefunguka mazito, na yeye sasa amebezi zaidi upande wa Twitter kwa sababu sasa hivi Instagram kidogo nguvu imepungua kwa sababu amehaki ile akaunti yake yenye follower takriban milioni. Kwa hiyo ameanza upya Mwijaku, lakini kwa upande wa Twitter bado anakimbiza moto ni ule ule. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Mwijaku ambapo mwenyewe anajiita Mwijaku @MwijakuButton, ambapo ameandika bwana caption moja ndefu sana ambayo inamhusu Harmonize, inahusu Konde Gang na inahusu pia Wasafi kwa vitu vya aibu ambavyo vinaendelea low key ambavyo watu wengine bado hawajavijua. Sasa Mwijaku ameamua kuviweka wazi na mimi niko hapa kwa ajili ya kusanua ujue nini kinaendelea, what's going on, what's popping. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia page ya Twitter ya Mwijaku ameweka ujumbe mrefu sana na pia vile vile ameambatanisha na picha za Diamond pamoja na Harmonize. Mwijaku ameandika kwamba tokea Konde Gang, tokea Konde Boy achomoke kwa maharamia. Akisema maharamia anamaanisha upande wa Wasafi. Tokea Konde Boy achomoke kwa maharamia imekuwa shida huko hadi mameneja wanaomba kazi kwa Hamo. Mkibisha tunaziachia email zenu na message zenu eti tushirikiane tufike mbali, ha ha ha. Si mlichagua upande, shobo za nini sasa? Wala hatutaki ushauri kabisa, tutawanyoosha. Hayo yamekuwa ni maneno ya mtu mzima Mwijaku kupitia kurasa wake wa Twitter. Ameongea hayo aliyoyaongea, nadhani umeyasikia. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana hapa hatujajua kwamba ni meneja gani ambaye anaomba kazi upande huu kwa Konde Gang, lakini hivi karibuni kama unakumbuka vizuri ni kwamba sidhani kama mameneja, kuna baadhi ya mameneja ambao wako Wasafi hawana ubaya kabisa na Harmonize. Kwa mfano kama juzi hapa ni kwamba moja kati ya mameneja wa pale Wasafi ambaye ni Babu Tale. Tunajua pale Wasafi bwana kuna mameneja watatu wakubwa ambao ni Babu Tale, Salam SK na pia vile vile Said Fella, wanamuita Mkubwa Fella. Sasa ni kwamba hao ndio mameneja wakubwa pale Wasafi, lakini hivi karibuni ni kwamba mmoja kati ya mameneja hao watatu wakubwa pale Wasafi ambaye ni Babu Tale alifunguka, alifanya interview na akazungumzia hii issue na akaiaddress vizuri sana na alimsifia sana Harmonize. Sasa hatujajua kwamba ni meneja gani ambaye anataka kwenda kufanya kazi na Konde Gang, kama Mwijaku mwenyewe alivyosema. Sasa ni kitu ambacho kidogo kinashangaza watu wengi, kinawatatiza watu wengi, hatujui nini kinaendelea, lakini Mwijaku ndio hivyo ameweka mambo bayana. Lakini kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Babu Tale
Okay, tunaona Harmonize yuko
Babu Tale aliulizwa swali kuhusiana na hii issue ya kwamba watu wanaomsema vibaya Harmonize kwenda kuperform kule Marekani na baadhi ya show hazijaenda vizuri kama zilivyokuwa zimepangwa. Babu Tale alikuwa na nini cha kusema? Ambapo Babu Tale alimsifia sana Harmonize kwa kusambaza lugha ya Kiswahili duniani.
sana. Comment yako ni ipi kwa Harmonize na show yake?
Nani ndo nasema ni kutokosa nidhamu tu. Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao
Ya hayo alikuwa ni maneno ya mtu mzima Babu Tale.
anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho Babu Tale bwana alikuwa anazungumza kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Sasa Mwijaku alivyokuwa anaongea hivi hakutaja meneja gani, lakini tutafahamu tu, tutafanyia uchunguzi hili swala kwa undani zaidi na tutajua kabisa ni nani hasa alikuwa amemtarget Mwijaku kuhusiana na hizo tuhuma au shutuma alizozisema. Lakini hapa anaitwa Bakari Mrisho 94 amesema kwamba yani nyie ni kama wakuu wa mikoa wanaotoa pesa ili kuishusha Simba, nyie sio Mungu. Ili kushusha Simba, nyie sio Mungu, mnatafuta kila njia kumshusha Mondi, litawashuka muda sana. Ameandika hivyo.
Huyu hapa anaitwa Hoti Idrisa amesema kwamba bwana Zuchu tu anawapa muhaho sembuse Simba. Huyu hapa anaitwa Zalangon amesema kwamba bwana ujinga unakumbushwa. Anasema kwamba bwana ujinga unakusumbua. Kwa lipi eti Diamond Platnumz ajiunge na Msukule? Kwa nini Zuchu mwenyewe ni Konde Boy na Konde Boy yote kisha Simba? Ameandika hivyo, sijaelewa vizuri alikuwa anamaanisha nini, lakini mwenyewe ametype hivyo. Huyu hapa anaitwa Mchochezi wa Insta amesema kwamba bila shaka unaumwa. Kuna mtu mwingine anaitwa Official True Boya amesema kwamba bwana waimba taarabu mna haha sana, kwa hiyo sisi wa kushirikiana na wala korosho. Ameuliza hivyo huyo jamaa. Kuna mtu mwingine tena amekuja ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana Konde Boy ni moto. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Mwijaku hanaga akili. Kuna mtu mwingine amesema bwana ndio maana mwanangu wa Cinderella yeye hapendagi makiki. Kuna mtu amesema kila siku ni kuposti ujinga tu. Huyu hapa anaitwa Bicho Empire. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wasema su tumwage tuzimwage washenzi. Huyu amesema hivyo, anaitwa Mariam Abdullah. Kuna mwingine anaitwa Kiparandezi anaomba ushirikiano, amecheka sana. Huyu anaitwa Abi Delevante 8. So ni kwamba akisema Kiparandezi anamaanisha Sallam SK. Hilo ni jina ambalo alipewa na Ibra kipindi kile cha bifu zito lile la Salamu alimuita Harmonize Panya, basi Ibra naye pia akamuita Salamu Kiparandezi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande huo, lakini kuna issue nyingine ambayo iliendelea. Kuna mwingine bwana anaitwa Poi Hana amesema kwamba bwana daraja hupitisha kila kitu, huwezi kuona umuhimu wake mpaka livunjike. Mondi hawezi kupendwa na wote, akijua hilo hata hawezi kuhaha. Amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Esa Gabi amesema kwamba ila hii nchi kuna watu hawana akili hata kidogo. Kuna mtu mwingine anaitwa Mboya 745 amesema kwamba bwana meneja anaomba show. Kuna mtu hapa anaitwa Romeo Music amesema kwamba mbona kuna vitu mnavisemaga hata bila watu kusema, kusema su, acheni na hilo kama mna uhakika nalo, sio mpaka watu waseme su, kuweni na akili pumbavu. Amesema hivyo. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo ameidondosha Mwijaku leo. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukachanganua mambo haya na wewe pia ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia tu sio kwamba tutakuwa tunasoma, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay, yani kujibu kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu kabisa na channel yetu ili unapata update kila tunapoweka update mpya katika channel hii. So that's it, your boy is out.